TBC, karibu sasa mara baada ya Gloria Michael kusomea taarifa ya habari. Kama ada basi, wasaa ulio mbele yetu ni mahojiano na mazungumzo nilionayo. Kama nilivyokueleza awali, leo tunaangazia juu ya rasilimali na usawa wa kijinsia. Ili kuyazungumza haya, nina bahati asubuhi ya leo kumwalika ndugu Deogratias Temba. Yeye ni afisa programu mwandamizi kutoka mtandao wa kijinsia Tanzania TGNP, akishughulikia idara ya uchechemuzi ama advocacy. Karibu sana Temba. Tukianza na tunapozungumza swala la jinsia, mara nyingine masikioni watu linakuwa linaleta shida. Kuna watu wanasema kuna tofauti gani kati ya jinsia na jinsi?
Okay. Asante sana. Ni changamoto kubwa na ni kitu ambacho kimekuwa na mjadala mpana kwa muda mrefu. Watu wamekuwa wakichanganya haya mambo mawili, mwanamke au wanawake na jinsia, na watu wanaamini kwamba unapozungumzia masuala ya usawa wa kijinsia maana yake unazungumzia wanawake, lakini sivyo, kwa sababu jinsia inaunganisha watu wote, makundi yote, wanaume, wanawake na makundi yenye changamoto kama watu wanaoishi na ulemavu, wazee, vijana na kadhalika, na watoto wadogo. Tunapozungumza usawa wa kijinsia, maana yake tunasema kwamba kama ni rasilimali tunazungumzia zitengwe na zipelekwe kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya makundi haya yote. Kwa hiyo jinsia ni pale ambako tunatofautiana kwenye mahitaji yetu. Yes. Lakini kinachotofautisha mimi mwanamume na mwanamke ni jinsi ambayo inaitwa sex. Yes. Sasa na hiyo tunatofautiana kwa sababu za kibiolojia. Lakini kwenye jinsia tunatofautiana kwa sababu za kimahitaji.
Kimahitaji.
Yes.
Aha. Kwa hiyo mtu akisema kwamba huyu ni mwenye jinsi ya kiume yuko sahihi, sio mwenye jinsia ya kiume.
Yuko sahihi. Sio jinsia ya kiume.
Asante sana. Haya, hebu tuje kwenye mada yetu, rasilimali na usawa wa kijinsia. Hapa nini hasa ambacho ninyi kama TGNP mmekuwa mkikiangazia hasa?
Asante sana. Sio kitu kigeni sana. Tunapozungumza rasilimali na masuala ya jinsia ni vitu vya kawaida ambavyo tumekuwa tukiviona tu, na nasema tu kwamba maneno yanakuwa na ukakasi. Watu wanaogopa sana unapozungumzia jinsia na bajeti, unapozungumzia jinsia na fedha au kutengwa kwa rasilimali kwa kuzingatia usawa wa kijinsia. Bajeti yetu, mfano nizungumzie bajeti yetu ya serikali. Kwanza mipango yetu tunayofanya, ikiwepo mpango labda wa maendeleo wa miaka 5, alafu ambao unatupeleka kutengeneza bajeti yetu ya kila mwaka. Na sisi tumekuwa tukifanya kazi na Wizara ya Fedha kwa miaka mingi, na tunafanya kazi ya pamoja kama partners kwenye kusimamia bajeti ya kijinsia, tunaita gender budgeting. Na hii ilianza miaka mingi kidogo imepita, na wakateua wakakubaliana kwamba kuwepo na halmashauri mbili za mfano, manispaa mbili za mfano, ambapo ilikuwa manispaa ya Temeke na manispaa ya Morogoro, na wizara mbili ambayo ni Wizara ya Kilimo na Wizara ya Maendeleo ya Vijana. Hizi zikateuliwa kama pilot ambazo zitakuwa zikitekeleza bajeti ya kijinsia. Alafu baadaye zitatumika kama kuwezesha wizara nyingine na manispaa nyingine ziweze kuingia kwenye huo mpango. Tunapozungumzia rasilimali kuzingatia usawa wa kijinsia, ni zile fedha tunazotenga au rasilimali tunazozitenga zikidhi mahitaji ya makundi yote. Na tunapozungumzia rasilimali kuhusu kwamba zizingatie usawa wa kijinsia, sio rasilimali maalum kwa ajili ya wanawake, hapana. Ni rasilimali maalum kwa ajili ya kuhakikisha kwamba makundi yote yanakuwa yanapata usawa, yanapata haki yake pale. Mfano, tunatengeneza bajeti yetu ya taifa au ngazi ya halmashauri au ngazi ya kata au ngazi ya kitaifa. Tunahitaji kutenga fedha kwa ajili ya kuzingatia mahitaji makuu ya wanawake, mahitaji makubwa ya wanaume pia wazee, mahitaji makubwa ya wanawake wazee, mahitaji makubwa ya watu wanaoishi na VVU, mahitaji kwa ajili ya watoto wadogo, mahitaji pia kwa ajili ya kundi la vijana. Ndio maana hapa tunakuwa tumezingatia tayari usawa wa kijinsia na watu wanaoishi na ulemavu. Hapo ndio tunaposema sasa hii ni bajeti ya kijinsia.
Ya kijinsia. Umezungumzia kwamba kumekuwa na utekelezwaji kwa ajili ya kuangalia mfano, je, hii linatekeleza katika manispaa mbili. Vipi utekelezwaji wake umekwenda kwendaje?
Kwa sababu tunakutana mara kwa mara hizi Wizara ya Fedha na TGNP, kwa sababu ndio wanaoratibu huo mpango. Tunafanya vikao vya kila mwaka mara moja na ile timu ambayo inatoka manispaa ya Temeke, manispaa ya Morogoro na wizara hizi mbili, kujadili na kutathmini bajeti zetu. Kama tulichokizungumza mwaka jana, je, tumezingatia usawa wa kijinsia? Je, tumeingiza masuala ya kijinsia? Lakini sio hatuishii kwenye hizi halmashauri tu, zinafanya vizuri, lakini hatuishii kwenye hizi halmashauri, tunafanya pia kwenye halmashauri nyingine na wizara nyingine pia, na pia tunafanya kazi na kamati za bunge, kwa sababu tunaamini kwamba kinachofanyika kwenye halmashauri kinakwenda wizarani, baadaye kinakwenda kwenye kamati za bunge, na kamati za bunge zinaweza kuchomoa vitu kama tusipokuwa tumewaweka sawasawa na wenyewe. Kwa hiyo tunajengea uwezo kamati za bunge na kamati ile kubwa ya kamati ya bajeti kuhakikisha kwamba inapata uelewa wa kutosha, wajumbe wa kamati wanapata uelewa wa kutosha kuhusu masuala ya kijinsia na ni kwa nini hiki kitu kimewekwa. Mfano sasa hivi kama umeona kuna mjadala mpana sana unaendelea juu ya mahitaji makubwa ya watoto wa kike wanapokuwa shuleni, masuala ya pedi, kupatikana kwa pedi bure ikiwezekana au kwa bei ndogo kabisa, ili kila mtoto aliyoko shuleni aweze kusoma wakati anapokuwa kwenye siku zake. Sasa tumeanza kuziomba halmashauri kuanzia ngazi ya kata huku chini kwenye vijiji, kata, wanapofanya mipango ya bajeti waingize hilo swala. Walijadili, waliona kwamba ni swala la msingi, liingizwe kwenye ngazi ya kata, kwenye ODC, alafu lienda halmashauri, bajeti halmashauri iingize. Na kwa sababu tunakuwa tumeshawajengea watumishi wa halmashauri uwezo wa kutambua umuhimu wa hivi vitu, wao wanavikubali, wanaviingiza. Lakini tunatambua kwamba hii bajeti ya halmashauri haishii kwenye ngazi ya halmashauri, inakwenda mpaka huko kwenye kamati za bunge na bungeni. Kwa hiyo tunaendelea kuwajengea uwezo na wameanza kuingiza. Sasa hivi mfano halmashauri ya Kisarawe wameingiza shilingi milioni 9 kwa ajili ya kununua pedi na kugawa pedi kwa watoto wa shule za sekondari. Kishapu wametuambia wao wameingiza milioni 30. Lakini hizi fedha zinategemea makusanyo ya ndani. Kwa hiyo tunafikiri Mungu akisaidia wakikusanya hela nyingi watatenga nyingi zaidi pia.
Watatoa hela nyingi zaidi. Lakini mtu anaweza akajiuliza kwa nini tuzungumze juu ya bajeti ya kijinsia wakati hata bajeti kuu ni ya kimaendeleo ambayo yanamgusa kila mtu, kila kundi linaguswa kwenye bajeti kuu kabisa. Sasa hii kwa nini tena hili?
Asante sana. Tunaweza kuona kwamba imegusa kila mahali. Kama au ukimsikia mheshimiwa waziri amesoma bajeti, unaweza ukajua kwamba hii bajeti ya wananchi bwana, hii bajeti imekidhi viwango.
Sawa sawa.
Lakini katika jicho la kijinsia
Na kwa sababu inakuwa imegusia maeneo karibu ya kila, yanamgusa kila mtu.
ndio unapokwenda kwenye uchambuzi wa kina ukaangalia hizi fedha zimetengwa zimekwenda wapi na zinakwenda kununua nini, ndio utagundua kwamba kuna pengo, yaani hazikidhi yale mahitaji ya msingi ya makundi yaliyoko pembezoni. Hasa mfano mara nyingi tunazungumza kuhusu watu wanaoishi na VVU. Mfano tu swala la maji. Swala la maji lisipopewa kipaumbele kikubwa kabisa, ni tatizo kubwa sana kwa wanawake. Na tunaweza tukafikiri kwamba bajeti imekuwa nzuri, fedha zimetengwa za maji, lakini kumbe fedha zimetengwa nyingi za maji zinaishia mjini, hazitakwenda kijijini ambako kuna idadi kubwa zaidi ya wanawake ambao pia ni wazee. Kwa hiyo tunafanya uchambuzi wa kina sana, na kila bajeti inapotangazwa, inaposoma bajeti ya halmashauri na bajeti kuu, bajeti ya sekta na bajeti kuu ya serikali, tunafanya uchambuzi na tunaona zile yale mapengo. Tukishaona haya mapengo, tunakwenda tunawaambia wahusika, tunakwenda tukutana na mawaziri husika, tunakutana na kamati za bunge, tunakutana na bunge lenyewe, tunawaeleza kwamba kuna haya mapengo, tunaomba wakati wa bajeti inayokuja yasionekane sana. Mfano, kuna makundi unakuta kabisa kwamba fedha haziwafikii, yaani hakuna fedha zimetengwa kwa ajili ya kusapoti kundi fulani, lakini fedha zote zikawa zimetengwa kwa ajili ya afya. Lakini je, hivi wagonjwa wanaoishi na VVU fedha kiasi gani zimetengwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata dawa, alafu akienda kule hospitalini kumeza dawa atakuta kuna maji, zahanati itakuwa na maji. Unaona? Kama zahanati haina maji, maana yake mgonjwa VVU akienda lazima anunue maji.
Mfano kwenda kujifungua, kama zahanati haina maji, mwanamke akienda kujifungua lazima abebe maji ya kunawa baada ya kumaliza kujifungua. Kama zahanati haina kitanda cha kujifungua, mwanamke ndiye atakayeteseka. Kwa hiyo sasa tunaangalia hivi vitu. Je, vitanda vingapi hela zimeelekezwa kwenye kununua vitanda vya kujifungulia? Fedha zimetengwa kwa ajili ya kuhakikisha zahanati zinakuwa na maji? Fedha zimetengwa kwa ajili ya kuhakikisha shule.